Tell the devil, devil, I know you.
Devil, I know you.
You are a destroyer.
You are destroyer.
You are a killer.
You are a killer.
And you are a thief.
And you are a thief.
Anything in this ministry that you stole right now, by fire, release it now.
Anything in this ministry that you stole right now, by fire, Release it now.
Anything that belongs to me that you took away by fire, release it right now.
that belongs to that you took by fire, Release it right now.
Anything in my family that you took away right now, by fire, release it now.
Anything in my family that you took right now, by fire, Release it now.
The anointing of God rest upon me in Jesus' name.
The anointing rest upon In Jesus' name.
Listen.
Pale sikunihusu mimi.
This hand, this help that the book of Corinthians, chapter number 12.
Mkono wake, msaada wake, ambao kitabu cha Wakorintho mlango wa 12.
If God denies you something, there is what he gives you, so that you don't remain empty-handed.
Kama Mungu atakunyima kitu, kuna kitu ambacho anakupa ili usibaki mkono mtupu.
Is it okay?
Iko sawa?
Yeah. When God denies you something, and let's all understand, we can't be given everything.
Wakati Mungu anakunyima kitu, mpaka wote waelewe, Hatuwezi pewa kila kitu.
We can't.
Hatuwezi.
But the one who is saying is our friend,
Lakini yule ambaye anasema ni rafiki yetu na ako nasi,
and is with us, is the one who is able to give everything.
ni yule ambaye anaweza toa kila kitu.
So fear not.
Usiwe na hofu.
Okay? Paul, you know Paul.
Unajua Paulo?
If you read your Bibles, you know Paul.
Ukisoma Biblia yako unajua Paulo.
And sometimes you can admire and you want to be like Paul.
Na wakati mwingine unaweza tamani na ukuwe kama Paulo.
I was praying I want to be like Paul.
Nilikuwa naomba kwamba nikuwe kama Paulo.
I was seeing the miracles that were wrought in his hands.
Nilikuwa naona miujiza ambayo iliandikwa kwa mikono yake.
Okay?
Sawa?
And the power of God that was following him.
Na nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa inamfuata.
Until yesterday night I asked myself.
Mpaka jana usiku nikajiuliza.
It was very dark.
Ilikuwa giza zaidi.
Sleepless.
Nikiwa nimekosa usingizi.
But I was being ministered to.
Lakini nilikuwa nahudumiwa.
You want to be like Paul?
Unataka kuwa kama Paulo?
Will you accept the thorn?
Je, utakubali Mwiba?
Okay.
Sawa.
Some of you are serving God, but this thorn will just be there.
Wengine Lakini mwiba utakuwepo tu.
Let it not take you away from the good you are doing to.
Wacha usikuondoe mbali na vizuri ambavyo unamtendea Mungu.
Don't give up.
Usikate tamaa.
You can be here kazi.
Hapa.
Isn't it? Na unashangaa natumikia Mungu na wale wengine wako na kazi. Mimi Paulo sina kazi. I'm not saying God will not give you.
Sisemi Mungu
But I'm saying He is releasing sufficient grace.
Nasema
Sufficient grace will make you to understand something that you didn't understand before.
ambayo neema itakufanya uelewe ambao haukuelewa mwanzoni.
Is that okay?
Sawa.
Why is it this one pastor here is driving? Okay? Is it? Is it not? Pastor Ben is driving, but patron is not driving. That is how he does it.
Hivyo ndivyo anafanya.
Are we all the same in height? We are not. Even some of us, our mouths are small.
Hata wengine wetu Sijasema.
I've not said the other. I've only said some of us, our mouths are small. Did I say somebody's mouth is big? No. Is it okay? Some are, but we are all serving him. So what he does for us to serve him, fully, The grace is common.
Ile ambayo anafanya ili kumtumikia kikamilifu. Neema ni moja.
He can give us, all of us, the grace. That grace will make you never to be tired.
Neema hiyo itakufanya usiwahi choka.
Hii usipopokea unachoka. You find yourself here Saturday peke yako unasema hapana, hao wananichezea akili. Sawa. Sometimes you come unaangalia uko uone pastor, pastor mwenyewe hayuko. Unasema hapa nachezewa. Isn't it? Ni neema ikutoshe. Okay? Hii neema ikijaa, when you are doing it, unaifanya kwa furaha. Ukijua aliyeninyima huyo, aliyesema I'm not removing the thorn, ni yeye tu. Hata uende kwa Ruto hawezi toa hiyo thorn. Sasa si heri nifuatane na huyu ambaye anaweza itoa, lakini ameniambia yangu afanye nini? Hatoi. Is he not faithful? He is. You are the people in God's heart. And you need this grace even more than as they have received. Mwili msipopata mtachoka. Unapanguza viti wanakalia. Unasikiaje? Kama una neema unasikia kwani unataka kukalia peke yako? Unaenda kuosha choo, ukitoka hapo unakuta hey, najua ni yule mama amechafua. You need God's grace.
Inatosha.
Unaifanya kwa upendo. Are you getting it? I come every Sunday.
Nakuja kila Jumapili.
Nipate kumejaa wachache. I do it with my whole heart. Why? His grace is sufficient. Love God with your heart
Mpende Mungu na moyo wako ili upate kuitimika.
for you to qualify. Use your mouth rightly for you to qualify.
Tumia kinywa chako ili upate kuitimika.
Use your ears only when it is necessary.
Tumia masikio yako mahali ambapo inastahili.
Sometimes it is not necessary to use your ears.
Wakati mwingine si stahili kutumia sikio, utasikia mambo mabaya.
You will hear bad things, isn't it? Hii neema inatosha, inatosha. How can you serve God with a thorn?
Utamtumikiaje Mungu na mwiba?
So God is saying to Paul, if I don't give this sufficient grace, you have prayed here 3 times.
Mungu anamwambia Paulo, kama sitakupa neema hii toshayo. Umeomba hapa mara tatu.
Wewe unakaa utakata tamaa. Okay? So it means, let me give you what is. Did he give up?
Je, alikata tamaa?
He kept on serving God.
Aliendelea kumtumikia Mungu.
Why?
Kwa nini?
Grace.
Neema.
Grace will help you.
Neema itakusaidia.
It will help you.
Itakusaidia.
Grace will help you to serve God better.
Itakusaidia kumtumikia Mungu hata na zaidi.
I've seen somebody like Erico. He's not here today. Erico started in church here, isn't it? Okay, Sunday school. Okay? A very hardworking boy. He knows I can say so many things about Erico. One day he called me. He's not here. Don't tell him. He had issues. I told him I have nothing I'll give you.
Kuna vitu huwezi badilisha.
There are things we'll pray for.
Kuna vitu utaombea
God has not done them.
na Mungu hajatenda,
And some of them God will never do them.
na mengine Mungu hatawahi yatenda.
But he says, my grace is sufficient.
Lakini anasema neema yangu inatosha.
He says, my grace is sufficient.
Anasema neema yangu inatosha.
Let nobody lie to you.
Wacha yeyote asikudanganye.
God is able, He is able.
Na Mungu anaweza, anaweza.
But he has a standard of measure.
Lakini anataka
He has a standard of measure.
ako na kiwango cha kipimo.
God is moving in your midst.
Mungu anasonga kati yenu.
He says, I have a standard of measure.
Anasema niko na kiwango.
I will allow some things to be the way they are.
Taruhusu mengine yawe jinsi,
Lest there is unnecessary exaltation.
ili kusiwe na kujiinua,
Lest there is unnecessary exaltation.
ili kusiwe na kujiinua.
The thorn in your flesh.
Mwiba katika nyama.
I know about the thorn in your flesh.
Najua mwiba katika
I know about the trouble in your family.
najua tatizo katika jamii yako.
I know about your mother who is sick.
Najua kuhusu mamako ambaye ni mgonjwa.
I know about I don't need to run away because the doctor said, I am not giving up.
Sihitajiki kutoroka kwa sababu daktari wamesema sikati tamaa, kwa kuwa mtu wa nne tayari anashughulikia daktari.
For the fourth man is already handling the doctor's report. I love the fourth man.
Napenda mtu wa nne.
When the fire is made hot, he is not afraid of the fire.
Wakati moto umefanywa moto, haogopi moto, anaruka moto.
He jumps in the fire. I release the anointing.
Nahitaji
I release the anointing now.
naachilia upako, naachilia upako wa Mungu, naachilia nguvu ya Mungu,
I release the anointing of God. I release the power of God. I stretch the hand of God in every situation in your life.
nanyosha mkono wa Mungu kwa kila hali maishani mwako.
The fourth man is saying, I'm present.
Mtu wa nne anasema niko katika ndoa yako, mtu wa nne anasema nipo,
In your marriage, the fourth man is saying, I'm present. Don't give up.
usikate tamaa.
Where the fourth man has given you a promise that I will be with you until the end of the fire.
Alipo mtu wa nne amekupa ahadi ya kwamba nitakuwa na wewe mpaka mwisho ya moto.
That is the power, that is the power, that is the power. That is the power, that is the power, that is the power. That is the power. That is the power, that is the power, that is the power. I'm saying that is the power. I'm saying that is the power, that is the power. That is the hand of God in your issue. That is the power of God. The fire is not tougher than God. Let them make it 6 times, 7 times. God is not afraid of that fire. And God is saying, I am with you in that fire. I know the story you are talking about. I know how it started. I know how it will end. I will not run away from you. I know what they said about you. I know what they are doing about you. I know what they are doing even now because of your life. I know something about you. Even something you don't know about yourself. I, the Lord, knows it. The fire has been made hot 7 times. I will show them I'm not afraid of the fire. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
I'm empty without your infilling.
mimi ni mtupu bila wewe kunijaza.
You put the word in my spirit that it may encourage us not to be afraid of every trick and work of Nebuchadnezzar.
Uliweka neno rohoni mwangu ili kwamba ipate kututia moyo, tusiogope kila mipango na pia ujanja wa Nebukadneza.
Though he is the king of this world,
Hata kama yeye ni mfalme wa dunia hii,
though he carries an evil mind over our life,
hata kama anabeba mipango miovu kwa maisha yetu,
though his plans are very dangerous,
hata kama mipango yake ni hatari
and he has the ability to make them worse 7 times,
na ana uwezo wa kufanya iwe mbaya zaidi mara saba.
we have heard that you are not afraid of the fire he is making.
Tumesikia ya kwamba uogopi moto ambao anafanya,
You are not afraid of what he has already made.
uogopi ile tayari.
You have given us a stable assurance that you are the fourth man in our situation.
Umetupa hakikisho udhabiti ya kwamba wewe ni mtu wa nne katika hali yake.
Let this mama see you.
Wacha mama huyo akuone, wacha baba huyo akuone,
Let this baba see you. Let our children see you even as they go to school.
wacha watoto wetu wakuone hata wakati wanarudi shuleni,
In every institution they go.
katika kila taasisi waenda, kwa sababu ni mtu wa nne
Because you are the fourth man who dances in the hot flame.
ambaye anacheza katika miale moto.
Dance with our children in the institutions they are going.
Cheza na watoto wetu katika taasisi wanaenda,
Dance with our family members wherever they are.
cheza na wanajamii wetu popote walipo,
What they think is impossible.
ile ambayo anadhani haiwezekani.
You are the fourth man in the impossible situation.
Wewe ni mtu wa nne katika hali isiyowezekana.
We are lifting up our hands to acknowledge your presence.
Tunainua mikono yetu kutambua uwepo wako.
Silence.
Unyamavu.
Hiyo
A lot of things.
ambao umetenda mambo mengi.
Thank you for that life.
Asante kwa uzima huu.
It is going through tough times.
Inapitia hali ngumu.
Thank you for that woman.
Asante kwa mwanamke huyo.
Thank you for your servant.
Asante kwa mtumishi wako.
Thank you for that young boy.
Asante kwa kijana mdogo.
Thank you for that minister of the word.
Asante kwa mhudumu wa Asante kwa watoto hawa.
Thank you for these children. Some are going through what they don't know, but it has been made 7 times.
Wengine wanapitia yale ambayo hawajui, lakini wamefanywa mara saba.
Some mistakes were done with our forefathers,
Makosa mengine yalifanywa na baba zetu waliotangulia, wale ambao walikuwa kabla yetu.
those who came before us. They are the cause of this fire being made 7 times.
Hao ndio wamesababisha moto huu na ambao imefanywa mara saba.
The sins they did that we know nothing about, some we know, that has made the situation tough and worse in our lives.
Dhambi ambayo walifanya ambayo hatuyajui, wengine tunajua, lakini imefanya hali na mbaya zaidi maishani mwetu.
Thank you because of your promise that you will be with us.
Asante kwa sababu ya ahadi yako ya kwamba utakuwa nasi katika njia.
You are the specialist. You are the specialist.
Wewe ni mjuzi, hata wakati moto ni kali, na pekee ambao unaweza kuja ndani na kuondoa kila hatari ya moto.
When the fire is too tough, you are the only one who can come in and nullify the effect of the fire. The Bible says Nebuchadnezzar commanded the king, he commanded his men to remove Shadrach, to remove Meshach, to remove Abednego.
Biblia inasema Nebukadneza akamwamrisha, akaamrisha watu wake kuondoa Shadraka, kuondoa Meshaki, kuondoa Abednego.
And they looked at them.
Waliwaangalia,
Not any one of them hair,
hakuna hata mmoja wao ambaye alikuwa na alama, ambaye nyama ama mavazi ambaye iliungua katika muujiza unatenda katika jamii, muujiza jinsi gani unatendea kizazi hiki, muujiza jinsi gani unatendea huduma huu, muujiza jinsi gani unatendea.
skin, clothes were burnt in the fire. What a miracle you are doing to this family. What a miracle you are doing to this generation. What a miracle you are doing to this ministry. What a miracle you are doing to us. We just lift up our hands and we worship you because of that miracle.
Tuinue tu mikono yetu na tunakuabudu kwa sababu ya muujiza huo.
Somebody, you are not going to burn. Just worship him.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Just close your eyes.
Ninaiweka imani yangu kwako Bwana, uliahidi, umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Uliahidi, umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi, umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Umeahidi, umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Somebody say, Father, forgive me for anything in my life. Sins I know and sins that I don't know, that were done with the people I don't know in my generation. My parents, my grandparents, my uncles, anything in our generation that was done that has made the problem to be tough today. Forgive this generation. Forgive me for anything that I've done in my life when I didn't hear your voice and I have found myself in this kind of fire. Lord, I need your forgiveness. Jesus, I know you are coming back. Prepare me for your second return. Devil, you're a liar. Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar, be ashamed. From today, even if the fire is hot, I still know I am a child of the kingdom of God in Jesus' name. In that same mood of God's grace,
Katika hali hiyo ya neema ya Mungu, juma ijayo usikose.
next week don't miss, okay? Mama Jael, where are you?
Majali uko wapi?
Prepare, we have the Lord's table next week.
Jiandae, tuko na meza ya Bwana juma ijayo.
As you are praying that prayer, the Lord ministers to me in that way.
Wakati kwa tunaomba ombi hilo, Bwana alinihudumia katika njia hiyo.
So make those preparations early.
Fanya maandalizi hayo mapema.
Next week, if I've prayed for you today, don't miss.
Juma ijayo kama nimekuombea usikose.
Come very early in the morning.
Kuja asubuhi na mapema.
I'll be teaching on how and why the Lord's Supper is given, okay?
Nitafunza kwa nini meza ya Bwana inapeanwa.
This thing is not taken the way it is taken outside.
Hivi vitu havichukuliwi jinsi ambavyo vinachukuliwa nje.
When I was in ACK or Anglican, and even Catholic, I think, not everybody takes it, okay?
Wakati nilikuwa nasikia Maanglikana hata Katoliki, si kila mtu anachukua. Sawa?
But nowadays, when you hear there is a church giving Meza ya Bwana, you run there, and your problems are still there.
Ukisikia kanisa inapeana meza ya Bwana na bado matatizo yako yapo.
When you do it in the right way, wait and see the children we prayed for here last week.
Ukifanya katika njia inayostahili, ngoja uone watoto ambao tuliwaombea hapa.
Wait and see.
Ngoja uone.
Even mine were here.
Hata mwangu alikuwa.
Wait and see. When it is done in the right way, it brings results.
Ngoja uone. Ikifanywa katika njia inayostahili inaleta matokeo.
So come early next week.
Kuja Jumapili ijayo mapema nitawafunza.
I will teach you. I also don't know, but God will teach us through the scriptures so that we learn and prepare for the Lord's table.
Hata mimi sijui, lakini Mungu atatufunza kupitia maandiko ili tujifunze na tujiandae kwa sababu ya meza ya Bwana.
Then we shall take it here with our children, those who are still around with us, shall take it here together as a family, as a church, with deep understanding.
Na tutaichukulia hapa hivi na watoto wetu ambao bado wako nasi, tutakula hapa hivi kama jamii, kama kanisa, na kuelewa kwa ndani zaidi,
When it is called like it is outside there,
kama ikiitwa kama jinsi ilivyo kule nje.
even people who are passing by just go.
Hata watu ambao wanapita wanaenda,
But which kind of results do you get?
lakini matokeo gani ambayo unapata?
That thing was made special.
Kitu hiyo ilifanywa kwa special.
There are teachings that go with it.
Kuna mafunzo ambayo yanapitia hayo, na si kila mtu anaruhusiwa kuchukua.
And not everybody is allowed to take it. I was in a funeral somewhere, and the service was being held by a Catholic priest.
Nilikuwa kwa matanga mahali, na ibada hiyo ilikuwa inaelekezwa na kuhani wa Kikatoliki.
And in that service, they were supposed to take